A project that we handed over on 11th December 2025, commenced in January, and we are anticipating completion on 31st December 2026. It's a 10,000 capacity.
December.
Yes.
Yes.
It's a
It had better be December. Where is the contractor? He's here. The contractor, December this year. Bure mtatafuta bunduki.
So it's a 10,000 capacity stadium, category 3 FIFA standards. The drawings are revised prototypes from the School of TVET, which we've retrofitted for this site. So part of what we are doing is a football pitch with natural turf that can be used for hockey and also rugby, and a tartan 8-lane running track.
Very good.
As we proceed, what we are currently working on is this U, the Eastern Pavilion.
There will be a canopy all round.
Yes, we are having the roof on all over the seating. So we're doing this, yeah.
This is the final thing here.
That is the final impression, yeah.
Very good, very good. December.
December 2026, yeah.
December. Sikia wewe contractor. December this year. Kuja kwa handover. Na nitatangazia watu.
Basi sasa Mheshimiwa Rais tayari amepata maelezo ya vile stadium itakavyojengwa. Sasa ni kufungua kwa bamba la maelezo ili tujue ya kwamba rasmi stadium sasa iundwe, itengenezwe. Tayari Mheshimiwa Rais ameipa ruhusa ili iweze kutengenezwa na ikamilishwe kulingana na maagizo. Basi ni kufungua kwa bamba sasa. Makofi kwake Mheshimiwa Rais. Na tunaona pale the foundation stone for Mumbi Stadium laid by His Excellency the President. Sasa ataenda kwa kuwekelea kwa jiwe la msingi ili tujue ya kwamba tayari mjengo sasa umeanza. Mumbi Stadium kulingana na vile rais amepeana maagizo, by December mwaka huu iwe imekamilika. Kwa hivyo wanariadha, wacheza kandanda wote wataweza sasa kutumia stadium ikiwa tayari. Tayari pia itakuwa imewekwa canopy ambaye inazunguka stadium yote. Basi sasa Mheshimiwa Rais atawekelea jiwe la msingi na tayari tunajua ya kwamba aliqualify na certificate of prior learning kama mjenzi bora. Kwa hivyo wale ambao wanahusika wanaweza wakatayarisha certificate ya rais aweze kupewa kwa experience ya ujenzi. Basi akiwekelewa.